Nimwite sasa Mheshimiwa Kasalali Mageni, Mheshimiwa Martha Festo Mariki ajiandae.
Machache kwenye jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari wetu polisi na vitengo vyao vyote wanafanya kazi nzuri sana. Mimi kama mdau wao, kazi wanaoifanya ni nzuri sana. Inahitaji kupewa moyo na kusahihishwa pale wanapokosea, kwa sababu nao ni binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wahudumu wao kwenye maslahi, yani serikali na bunge tunaopitisha bajeti, mimi na Mheshimiwa Mwenyekiti naomba ni shauri wizara iangalie sana maslahi ya askari polisi. Angalieni mishahara yao, angalieni allowance zao, kwa sababu kuna kitu kama tumekutana na changamoto kwa wanasema ration allowance kuna wakati inalipwa tarehe 40 badala ya kulipwa tarehe 15, na kuna mambo mengi nafikiri kwenye maslahi ya askari ambayo Mheshimiwa Waziri naomba sana uyaangalie. Askari wetu wanafanya kazi nzuri na sisi tufanye kazi nzuri kuwapatia maslahi mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jeshi la polisi nakumbuka Mheshimiwa Rais akiwa anazungumza nao pale Kilwa alizungumza kuhusu kero ya kikokotoo kwa askari wetu. Kikokotoo kipo cha aina mbili. Tuna kikokotoo ambacho kiko kwa watumishi huku, lakini Mheshimiwa Rais alisema askari jeshi la polisi linatakiwa liwekwe kwenye utaratibu wa majeshi mengine. Majeshi mengine hayaingii kwenye huu utaratibu wa utumishi wa kikokotoo. Sasa ni kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ifahamu kwamba maelekezo ya Rais, Rais alielekeza yale maelekezo kama amiri jeshi mkuu, na maelekezo ya amiri jeshi mkuu yanatakiwa yatekelezwe, sio yajadiliwe. Niwaombe wizara na niwatake wakatekeleze maelekezo haya, wakaangalie namna bora ya kuliondoa jeshi la polisi kwenye mambo haya ya kikokotoo. Wakati huo tunashughulika na kuondoa watumishi, lakini askari polisi wanatakiwa waingie kwenye utaratibu wa majeshi ili waachane na hii kero ya kikokotoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado tunayo changamoto ya makazi ya askari polisi. Kwenye wilaya ya Kwimba ambako mimi natoka, askari wana tatizo kubwa la makazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wizara mtuongezee bajeti ya kujenga makazi ya polisi kwenye wilaya ya Kwimba, lakini na nchi nzima. Vitendea kazi kama magari, wilaya ya Kwimba ina majimbo mawili, lakini gari zima linalotembea tena kwa kusukuma ni moja. Sasa askari wetu watafanyaje kazi kwenye mazingira hayo? Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, ndugu yangu Masauni, najua wewe ni msikivu. Askari bado wanahitaji vitendea kazi, askari kata wanahitaji pikipiki, askari polisi mbali na vitendea kazi, tatizo la uniform ni kubwa, wanajishonea uniform zao. Sasa utaratibu wa kawaida, askari unataka ajishonee uniform zake, unataka makazi yake yawe ya chumba kimoja na jiko, halafu na maslahi yake sio mazuri. Mwisho wa siku tunawavutia hata kuingia kwenye hizi tunazosema rushwa. Kwa hiyo inafika wakati sisi tunalalamika tu wao wanakula rushwa, hatuangalii mazingira wanayofanyia kazi. Ni wajibu wetu kama serikali kuhakikisha askari wetu wanakuwa wana mafuta ya kutosha kwenye vituo vya polisi. Ikitokea kuna mhalifu, wanawasha gari wanaenda kukamata. Sasa mtu ameenda kushtaki kuna mhalifu, polisi wanamwomba mafuta kwa sababu hawana hayo mafuta. Sasa hayo mafuta ya kujaza kwenye gari yeye ayatoe wapi? Kwa kuna vitu lazima tuvichukulie very serious. Hizi rushwa na kero za vituoni wakati mwingine tunasababisha sisi kwa kutokuhudumia vizuri jeshi letu la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mageni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.